Habari, tumekuiteni hapa kwa kufahamu umuhimu wa vyombo vya habari kuwa ni wadau muhimu sana na pia ni kiungo kikuu kati ya TAKUKURU, serikali na jamii ya Watanzania ambayo ndio tunayoitumikia. Bila kufikisha habari kwa wananchi kupitia vyombo vya habari, wananchi na wadau wetu hawawezi kufahamu mambo yafuatayo. La kwanza, hawawezi kufahamu jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuzuia na kupambana na rushwa. Pili, jamii haiwezi kufahamu rushwa ni nini na madhara yake kwa jamii nzima. Na tatu, wananchi hawawezi kufahamu nini haki zao na ni wapi wafikishe malalamiko yao dhidi ya rushwa. Na nne, jamii haiwezi kupata fursa ya kushirikishwa katika mapambano dhidi ya rushwa. Hivyo basi, kutokana na umuhimu huu, ni vyema na ni muhimu zaidi kukutana nanyi waandishi wa habari ili kuweza kutoa taarifa ya utendaji wa kazi za TAKUKURU kwa kipindi cha miezi mitatu mitatu. Na taarifa ya leo inachukua kipindi cha Januari mpaka mwezi Machi, miezi mitatu au robo ya tatu ya mwaka. Alafu tutakuja kukutana tena Juni kwa ajili ya taarifa hiyo. Taarifa yangu imegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni udhibiti, eneo la pili ni uchunguzi na uelimishaji, na eneo la tatu ni mikakati ya TAKUKURU katika kipindi kijacho, hasa sana namna gani TAKUKURU tumejipanga kuelekea uchaguzi mkuu. Wakati wa tukiwa katika uchunguzi, TAKUKURU iliagiza mamlaka husika iliyompatia kazi mkandarasi huyo, katika maana ya kwamba halmashauri ya wilaya Mbozi ndio walimpatia kazi mkandarasi huyo, kufanya mapitio, kureview mkataba, kwa neno la kimanunuzi unaita addendum, kufanya addendum ya mkataba ule ili waweze kunusuru hizo fedha. Kwa hiyo walipitia makisio ya BOQ. Baada ya kukaa na kufanya mapitio hayo ambayo ofisi yetu iliwaelekeza, kwa pamoja walikubaliana kuwa fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 297,961,000 na 92 bila sendi ambazo zilikuwa zimeongezeka kinyume na uhalisia, mzabuni hatalipwa. Wamekubaliana pande zote mbili, katika maana ya mwajiri halmashauri ya Mbozi na mkandarasi huyo, kwamba hizi fedha ambazo zimezidi hatalipwa, amalizie kazi iliyobaki, lakini fedha hizi milioni 200 hatalipwa. Na ndio maana leo tunasimama hapa na kuhabarisha umma wa Tanzania na umma wa Wanasongwe kwamba fedha hizi tumeshazizuia, ndio maana sasa tumeziokoa. Kuokoa fedha kuna njia mbili. Unaweza ukaokoa fedha ambayo ilikuwa imeshaliwa tayari, ukamdai yule mtu alikula fedha ukazirejesha, kama tulivyofanya kwenye taarifa yetu ile ya mwezi Februari, zile milioni 200, kwamba watu walikuwa wameshazila tayari, tukawabana wazirejeshe. Lakini kuna kuokoa fedha ambazo zinategemewa kuliwa hazijatolewa, ndio hizi hapa. Miradi mingine iliyotembelewa ni ujenzi wa ofisi ya wakala wa huduma za misitu TFS pamoja na nyumba ya watumishi yenye thamani ya shilingi milioni 7 yenye thamani ya laki saba milioni 705,126,168. Pia tumeweza kukagua miradi ya vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya Kakoma. Mradi huu una thamani ya shilingi milioni 40, ipo wilaya ya Ileje.
Mradi wa ukamilishaji vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari Mwakakati wenye thamani ya shilingi milioni 13, pamoja na ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Sogea wenye thamani ya shilingi milioni 60 iliyopo halmashauri ya mji Tunduma. Mradi wa ujenzi wa vyumba viwili pamoja na ofisi 4 za walimu wenye thamani ya shilingi milioni 25 katika shule ya sekondari Saza, pamoja na mradi wa ujenzi wa nyumba ya vyumba viwili pamoja na ofisi ya walimu wenye thamani ya shilingi milioni 25 katika shule ya sekondari Maweni zilizopo wilayani Songwe. Vile vile tumefanya ukaguzi katika ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya sekondari Nzoka wenye thamani ya shilingi milioni 14 pamoja na ujenzi wa ukarabati wa zahanati wa kijiji cha Isanga wenye thamani ya shilingi milioni 154 209,000 na shilingi 82 na senti 50 katika wilaya ya Momba. Katika miradi hii yote ipo ambayo tayari imekamilika na mingine ujenzi unaendelea, lakini yote ujenzi wake upo katika hatua nzuri. Tunafahamu kwamba kuna miradi mingi inatekelezwa katika mkoa wetu wa Songwe, lakini kutokana na rasilimali watu, rasilimali muda, hatukuweza kupitia miradi yote kwa kipindi hiki cha miezi mitatu. Kutokana na mipango yetu ya utendaji kazi wa miezi mitatu, tuliweza kupitia hiyo miradi ya bilioni 6 na milioni kadhaa. Ndugu wanahabari, katika kipindi husika TAKUKURU pia iliendelea na majukumu yake mengine, ambapo katika uchunguzi na mashtaka ofisi yetu ilipokea jumla ya taarifa 54. Taarifa hizi zilihusiana na malalamiko ya vitendo vya rushwa. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 20 ambayo ni sawa na asilimia 37 yalipokelewa kutoka kwa wananchi kwa kufika moja kwa moja ofisini kwetu, na malalamiko 15 ambayo ni sawa na asilimia 27.8 yalipokelewa kwa njia ya simu, wakati malalamiko 12 ambayo ni sawa na asilimia 22.2 yalipokelewa kutoka vyanzo vingine, na malalamiko 7 ambayo ni sawa na asilimia 12.9 yalipokelewa kwa njia ya barua. Pia tumeendelea kuendesha kesi zetu 9 zinazoendelea kusikilizwa katika mahakama za wilaya ya Mbozi na wilaya ya Momba iliyopo pale Chapwa pamoja na mahakama ya mkoa wetu wa Songwe. Ndugu wanahabari, kesi kwa upande wa uendeshaji mashtaka mahakamani tumeweza kuongeza idadi ya kesi. Mtakumbuka mkoa wetu ulivyoanzishwa mwaka 2016 kulikuwa hamna kesi hata moja, lakini kwa kipindi hiki cha miaka mitatu tumeweza kupata kesi 9, na upatikanaji wa kesi 9 is a process, ni kazi ya muda mrefu. Uchunguzi huweza kuchukua muda mrefu, unaweza ukachukua miezi 3 mpaka miezi 6, wengine mpaka mwaka mzima ndio uweze kupata kesi. Maana hatutegemei kupeleka kesi ambayo hatujakamilisha ushahidi. TAKUKURU tunafanya uchunguzi mpaka tukamilishe ushahidi na tupeleke jalada la uchunguzi huo kwa mwendesha mashtaka mkuu, mkurugenzi wa mashtaka Tanzania DPP, ili tuweze kupata kibali au kwa kushirikiana na ofisi ya mwanasheria wa kanda ili naye apitie uchunguzi ule. Akisharidhika na ushahidi uliopatikana katika uchunguzi huo, ndipo anaweza akaturuhusu kufungua kesi mahakamani. Ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Songwe katika dawati lake la udhibiti fedha za serikali imeweza kufuatilia miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 6 Milioni 176 856,896 na senti 49. Hili ni dawati la udhibiti. Kwenye udhibiti hapa tuna aina mbili za kufanya udhibiti. Aina ya kwanza ni kufanya uchambuzi wa mifumo mbalimbali kwa lengo la kubaini kama mifumo ile ya uendeshaji serikali ina mianya ya rushwa au la, na pale tunapobaini kama ina mianya ya rushwa, basi ni kushauri taasisi husika kuweza kuziba mianya ile ili rushwa isitokee. Lakini udhibiti ya eneo la pili ni kufuatilia fedha zote za serikali zinazoletwa katika mkoa wetu wa Songwe kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Fedha hizo zinaletwa kwa awamu. Kwa hiyo ni jukumu la TAKUKURU kujua fedha zote zimeletwa ni kiasi gani na ni kwa ajili ya shughuli gani, na kwenda kukagua miradi ile kama imetekelezwa kwa kiwango kilichokusudiwa. Katika fedha hizo tumeweza kuokoa shilingi milioni 297 961,092 bila senti. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na mradi wa miundombinu ya maji Iyula. Mradi huu wa Iyula ulikuwa una thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 139 543,867 na senti 69. Katika kufuatilia mradi huu, ndugu wanahabari, tulibaini kwamba ulikuwa una kasoro za udanganyifu hususani kwenye bei ya nondo zilizotumika kujengea matenki yale. Ifahamike kwamba tunapofuatilia miradi hii hatuendi kutizama tu hivi, tunakwenda na specification kuona mradi ulitakiwa uwekwe kitu gani, kama nondo ni za milimita ngapi, kama ni concrete ni ya ujazo kiasi gani, lakini vile vile ukubwa wa kiasi chake, kwa ubora uliokusudiwa. Ukienda kutizama tu hivi unaweza ukaona jengo limesimama na ukaridhika kwamba limekamilika, lakini tunatizama ubora. Unaweza ukakuta watu wameshajenga nyumba, wamefanya finishing, wamepiga plaster, wamepiga na rangi, wamepiga na dari, lakini ukikwangua ile plaster unaweza ukashangaa wametengenezea tofali mbichi, wakati kwenye specification kulikuwa ni bloku za simenti. Lakini kama ni bloku ya simenti, ukichukua ile bloku ukibamiza chini unakuta imepasuka, maana haiko imara, ratio ya simenti na mchanga havikuwa sahihi. Ukipanda kwenye dari unaweza ukakuta kenji zile zimewekwa tu labda kenji mbili kwenye kona na kwenye kona, basi katikati pale pako wazi, maana hapo wamekuibia mbao. Ndugu wanahabari, huo ndio ufuatiliaji wa miradi ambao huwa tunaufanya kwa kina kabisa kuweza kuona ubora wa mradi ule ili kudhibiti sustainability au uendelevu wa mradi husika. Sasa mradi huu wa Iyula ulikuwa una udanganyifu wa bei za nondo, ambapo mzabuni wa mradi huu aliweza kuzidisha nondo kutoka bei ya soko ya shilingi 7,800, nondo moja ya milimita 10 ambayo inauzwa kwa kilo moja, bei ya soko ya wakati ule ilikuwa ni shilingi 7,800, lakini yeye aliandika 78,000. Kwa hiyo uchunguzi, TAKUKURU ilibidi ihesabu nondo zilizotumika pale na kuzidisha. Ukichukua 78,000 kutoa 7,800, tofauti ile unazidisha kwa nondo zilizotumika pale, Ndipo tulivyopata hizi shilingi milioni 297 ambazo mzabuni au mkandarasi wa mradi huo ilikuwa atuibie au aibie serikali kwa ujumla. Mkandarasi aliyofanya udanganyifu huo ni kampuni ya STC Construction Company ya Dar es Salaam. Udanganyifu huo wa mkandarasi ulifanikiwa pia kutokana na uzembe wa aliyokuwa mkandarasi wa maji wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi pamoja na kamati ya tathmini iliyofanya tathmini ya ile tender bid, tender submission aliyokuwa amesubmit huyu mkandarasi. Na hivyo watumishi hao ambao walipewa kazi ya kufanya tathmini walipaswa kuona kasoro hizo na kushauri kitaalamu ili bodi ya zabuni na uongozi wa halmashauri ya wilaya Mbozi waweze kujua na kuchukua hatua mapema za kuzuia hasara hiyo isijitokeze, lakini hawakufanya hivyo. Kutokufanya hivyo ni kosa kinyume na kifungu namba 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, ambapo mtu ametumia vibaya madaraka yake in terms of omission. Maana kutumia vibaya madaraka inaweza ikawa commission, kutenda, au omission, kutokutenda jambo ambalo ulitakiwa kulitenda lakini hukulitenda. Hawa tunaendelea na uchunguzi dhidi yao. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuzuia fedha ile isipotee.